Agano la kusaidiwa na Mungu. Kuna siku Wayahudi walimfuata Bwana Yesu, akaambia, basi tufanyaje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yohana sura 6 mstari wa 28. Akaambia tufanyaje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wayahudi walimfuata Bwana Yesu akamuuliza hilo swali kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anawafundisha juu yake. Mstari wa 29 anasema Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu. It's very interesting. Very interesting. Yesu anatupa maana ya kazi ya Mungu. Najua watu wengi hapa mpaka leo hamjui nini maana ya kazi ya Mungu. Kabla zile ofisi tano, kabla ya karama na vipawa mbalimbali, wengi hamjui kabisa kazi ya Mungu haswa kibibilia ni ipi. Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Naamini ya kwamba kumwamini Mungu kupitia kile ambacho amekisema, hiyo ndio kazi, na ndio kazi kubwa kuliko zote. Waebrania sura ile ya 4. Waebrania sura ile ya 4. Watu wengi hawajui kuamini ni kazi, na ndio maana ina thawabu kubwa nyuma yake. Na ndio maana Biblia inasema hivi, amwendeaye Mungu ana kazi moja kubwa. Hana kazi ya kunena kwa lugha kwa sauti sana. Hana kazi ya kupaza sauti kubwa sana. Ha? Hana kazi ya kugaragara. That is secondary. But primarily kazi yake kubwa ni aamini. Nyinyi mnafikiri ni jambo dogo? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaweza kuwa mbele za Mungu with unbelief, na hali ya kutokuamini. Yaani anaenda mbele za Mungu akiwa anajua moyoni hii jambo ni kubwa kabisa. Hili ni kubwa. Yaani hili ni kubwa mno. Anaenda mbele za Mungu ndani yake na impossibilities na ile hali ya kutokuwezekana. Hapo anaenda kukutana na Mungu ambaye amejaa uwezekano wa kila namna. Mbingu zimejaa uwezekano wa kila namna. Sasa angalia, Paulo anakuambia hivi, amwendeaye Mungu. Mimi ni mmoja wa watu wanaoamini ya kwamba Waebrania imeandikwa na Paulo. Japo theologian wengi wanapata shida. Sasa sijajua nini ambacho wanapata shida nacho. Haya. Biblia inasema aamini ya kwamba yeye yupo. Yaani unapoenda mbele za Mungu, kazi yako kubwa ulionayo ni kuamini ya kwamba yupo. Alafu haitoshi, na wapa thawabu wale wamwendeao. Kwa maana yake yeyote ambaye anamwendea Mungu, Mungu anampa thawabu. Kwa kazi kubwa kuliko zote ni kuamini. Waebrania sura ile ya 4, tuangalie huo mstari wa 11. Inasema hivi, basi na tufanye bidii. Bidii ni ya namna gani? Yaani ni kazi gani ya bidii hapo ya kuifanya? Kazi gani ya bidii hapo ya kuifanya? Umekujiuliza maswali. Ndio mambo ambayo nimekuwa nikijiuliza mara nyingi maswali, na Roho Mtakatifu ananijibu kirahisi kwamba tufanye bidii ya kuingia katika raha ile. Sasa bidii ni ipi? Bidii ni ipi? Ni bidii ipi hiyo ya kuingia katika raha? Kwa sababu kila mtu anatamani kuingia kwenye raha, anatamani kusaidiwa na Mungu mpaka akapata raha. Biblia inasema hivi, ili kwamba mtu yote asije akaanguka katika mfano huo huo wa kuasi. Ukisoma vizuri utagundua ni kutokuamini. Angalia mstari wa pili. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu walikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Unaona kazi kubwa ulionayo ni kuamini. Kwa hiyo tukisema tuifanye kazi ya Mungu, maana kazi ya Mungu ambayo unapaswa kuifanya yenye thawabu nyuma yake ni kuamini. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, anasema hivi, basi naliamini na kwa sababu hiyo nalisema. Kwa hiyo manake roho ya imani kuna namna inasema, kwa sababu kuna namna ina uhakika ndani yake. Hiyo ndo kazi ulionayo. Kwa tukisema agano la kusaidiwa na Mungu, kazi yako ya kwanza kabla ya zingine ambazo tutakuja kuzisema hapa kesho, kazi yako ya kwanza ni kuamini ya kwamba pana kusaidiwa na nani? Kabla ya vingine vyote. Unajua lazima tutofautishe wajibu mama na wajibu ambao ni secondary.
Wajibu ambao ni wa pili. Wajibu wa kwanza na wa pili. Lazima tofautishe wajibu wa kwanza na wa pili. Wajibu wa kwanza wa mtoto wa Mungu ni kuamini. Kazi ya kwanza ya mtoto wa Mungu ni kuamini. Unaposikia fundisho linafundishwa madhabahuni, linajenga imani. Kama halijengi imani, ni fundisho tupu. Yeah. Kila fundisho ambalo linafundishwa madhabahuni lazima lijenge imani. Tukifundisha kwa habari ya mafanikio ya kiungu, linajenga imani ya mafanikio ya kiungu. Tukifundisha kwa habari ya afya ya kiungu, linajenga imani ya afya ya kiungu. Tukifundisha kwa habari ya ulinzi mkamilifu wa Mungu, tunajenga imani ndani yako ya kulindwa na Mungu. Sinaongea na mtu mmoja mahali hapa. Nikifundisha kwa habari ya kusaidiwa na Mungu, ninajenga nini ndani yako? Imani ya kwamba pana Mungu ambaye anawasaidiaga wanadamu wa kawaida, alafu wakapata matokeo yasiyo ya kawaida. Pana Mungu anaweza kumsaidia mtu kutoka stage number 1 amekutana naye siku ile ya kwanza mpaka ile siku anapewa taji la utukufu mbinguni. Pana huyo Mungu. Kwa hiyo maana yake anafanya kitu gani? Natengeneza imani ndani yako. Uanze kuamini ya kwamba all right, kumbe pana Mungu anaweza kumsaidia mtu. Kumbe pana Mungu anaweza kushika mkono mtu. Najua tuna elimu siku hizi ambazo zina changamoto, hazina balance ndani yake. Ukiwaambia mkono wa Mungu anakuambia uko ndani yangu automatic. Lakini mimi naamini ya kwamba maandiko hayajipingi wala maandiko yanayo shamba ndani yake. Tunaposema Mungu kushika mkono, tuna maana ya kwamba yuko ndani yako. Tunajua hivyo. Tunajua hivyo. So wakati mwingine hata watu wengine tunajua kuliko hata wao wanaowaza vile. Kazi yangu ninayotaka ni kuhakikisha kwamba ndani yako nimekujengea imani ya kwamba pana kusaidiwa na Mungu. Hebu sema pana kusaidiwa na Mungu. Ongea kwa sauti kubwa nikusikie. Sijakusikia. Sijakusikia. Pana kusaidiwa na Mungu. Ya kwamba Mungu anaweza kumsaidia mtu mpaka watu wakimwangalia wanasemaje? Hapana, huyu mtu Mungu amemsaidia. Huyu mtu Mungu amemsaidia. Ukiangalia maisha ya David kuanzia mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake, unaona msaada wa Mungu sio na maswali. Na jana tukaanza kuangalia baadhi ya vitu kujenga imani ndani yako kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 37 mstari wa 23. Nishawaambia itakuwa hapo mpaka nitakapomaliza series ya somo hili. Thank you Father. Mungu anasaidiaga watu, nawaambia. Afu nyie mnafikirigi Mungu asikiagi? Mungu anasikiaga. Nilikuwa namsikia mke wangu anazungumza kitu kikawa ni kama cha kawaida, lakini nacho kikaingia kwenye moyo wangu kwa namna tofauti sana. Amsikie kidogo. Kikaingia kwa namna tofauti kidogo. Akasema wakati wako hapo mwaka 2000 na ngapi? Na 19, baba mzee Mwanzo alikuwa anawatuma wako na Pastor Lilian kuzunguka mashuleni kuuza vitabu na kutangaza soko la vitabu. Nafikiri mzee anakumbuka. Walikuwa wanazunguka wanatafuta masoko. Sasa amesema wakazunguka shule nyingi, na moja ya shule ambazo walizunguka ni Rocken Hill. Anasema siku moja alipoingia Rocken Hill, akaingia na mwenzake, alivyoiangalia akiwa ajua ataolewa mkoa gani, akiwa ajua ataishi mkoa gani, akasema Mungu, watu wangu wasome kwenye shule hii. Hapa sijaingia naye kwa mahusiano, namuita dada. Hapo ni mshirika wangu mwaminifu kabisa. Akasema wanangu wasome kwenye shule hii. Wakati huo mwenzake anamwambia kwamba wewe uwe makini, utashangaa mtoto wako anasoma Nyahanga. Uwe makini wewe, utumie hekima vizuri, utashangaa watu wako wanasoma shule wapi. Akaangalia, alivyoangalia ile shule ilivyo, akasemaje, Mungu, watu wangu watasoma hapa. Alafu ana uhakika kwamba ataolewa Kahama. Alafu alivyoongea maneno akasahau hapo hapo. Nimemuoa, nimeishi naye mpaka juzi tunampeleka mtoto shule pale Rocken Hill kuandikishwa, macho yake ndio yakafunguliwa. Niliongea hapa kwamba mwanangu atasoma, natamani mwanangu asome kwenye shule hii. Na kweli. Imagine. Ila wakati anaongea ni kama vile ilikuwa ni kuna wakati unajua ukikaa ukapita pale mjini ukaangalia jengo fulani unasemaje, natamani miaka kadhaa ijayo nijenge jengo kama hili. Ukasahau. Ukasahau. Ukafikiri wakati tunaongea vile Mungu aliliacha pale. Listen to me very careful. Najua namna ambavyo tunamchukulia Mungu kama dikteta fulani hivi ambaye ili afanye kitu lazima uhaso, lazima ugaregare hara hara, ndo basi huyu Mungu anasikia. Huyu Mungu hayuko hivyo. Kanisa, huyu Mungu hayuko hivyo. Yaani ili akusikie lazima ugaregare, lazima utoke na vumbi kichwani, basi ndo amenisikia. Hayo ni matendo ya sheria. Hiyo ni dispensation ya kina Musa. Ndio maana hii dispensation ni mpya. Kwa namna gani? Utakuwa unaongea vitu kama una whisper. Unaongea vitu kama vile unanong'ona. Najisikia upako kujenga gorofa. Alafu Mungu akwambia hivi, yes, I hear you. Alakatatatata, ushirika wangu singekuwa mnasema amen. Yaani nisikilize, niongee tu vizuri, nisikulazimishe kuamini. Una whisper tu ndani. That's why roho ya imani ina tabia ya kusema. Ina tabia ya kusema. Wakati nimeenda kwa mkutano Mwalimu Mwakasege, nikaangalia hivi nikasema, ehe, sasa ndo kanisa la kulichunga sasa. Yaani ulipokuwa wamekaa hivi nikasemaje, yeah, wow, at least tuanzie hapa. Mimi na whisper. Na nong'ona tu moyoni, naongea. Kwa sababu nimeona ndani ya Mungu pana uwezekano wa kila namna. Na anaweza kukusaidia ise. Ile siku umejenga ile ghorofa lina floor zaidi ya 20, ni refu kuliko yote Kahama. Alafu bank wameomba apartment humo, pana hoteli humo, pana vitu vingi humo, ndo macho yako yatafunguka, utasema wow. Nakumbuka ilikuwa siku hiyo ni majengo. Nikaangalia jengo fulani nikasema hivi, Mungu natamani kwa utukufu wa jina lako nijenge kama hili. Na ukawa umesahau na akafanya. Mungu anaweza kumsaidia mtu. Mungu anaweza kumsaidia mtu. Wakati Bishop Oyedepo anasema anajifunza kwa habari ya Harvard University, alivyoenda kuiona akaifanyia utafiti, moyoni mwake akawa anasema natamani pawe na standard ya chuo ambacho kitatokea Afrika kwa mfumo wa Harvard. Sasa hivi pana Covenant University, chuo bora ambacho nafikiri kimeshashika namba 1 West Africa, namba ngapi sijui Afrika, namba 1 Nigeria, cha mtumishi wa Mungu. Lakini aliona ndani ya moyo wake kwamba inawezekana. Sasa kimeshika namba 1 Nigeria nzima. Nigeria ni nchi kubwa, nataka mjue. Nyie mko milioni 60, wao wako milioni 180. Kwa ninyi mnaingia mara tatu kwa Nigeria. Kwa hiyo tunazungumzia nchi yenye vyuo vingi sana. Kwa kama kimeshika namba 1 kiubora, basi ujue yuko Mungu anasaidia watu. Nataka nikutie moyo na nikutie nguvu ya kwamba sometimes unaongea unafikiri ya kwamba Mungu hayuko hapo. Alisema ndani yao nitakaa na kati yao nitatembea. Kwa wakati tunatembea kwenye mtaa fulani, ndio maana kile ambacho kinakuja kwenye roho yako jifunze kukiacha tu, kipite. Kitoke tu. Kitoke tu. Niliwahi kuwafundisha siku moja, let your faith express itself, find its way. Iache imani yako itafute njia yake. Kuna wakati imani yako ikutana na gari fulani, ukasemaje, mantakapakosa parande, huyu jamaa amepata wapi gari zangu? Nisikilize nikwambie kitu, maanake imani yako ndio inajiexpress, alafu Mungu anapata interest za kwako. Alright, kama unapendaga kitu cha namna hii, hakuna shida, give me a time. Anaendelea kuimarika kupata hela za kufanya service. Mwingine service ni milioni 5. Usije kunitafuta mwanangu kaanza kulia madhabahuni, baba, gari imepaki miezi 6, baba sitamani kuiuza, lakini pia sina hela ya service. Anakuambia tafuta sasa uimarike kwenye hela ya service. Me I'm preparing for you this Mercedes. Mimi ndio nikutana na Land Cruiser lazima niongee kitu. I don't know for you, ila nikutana na Range Rover Discovery lazima niongee kitu, kwa sababu nataka imani yangu ije express. Watumishi wa siku moja mtu mmoja akasema hivi, nimeona mtu amecomment mbele akasema wachungaji wa sasa hivi wamechangamka. Nikasema umesema vizuri sana. Yaani hauko mbali na ufalme wa Mungu. Nimechangamka kweli. Yaani anamaanisha kwamba tunachangamka kweli, tunapenda wake zetu sana. Alafu tunapenda vitu vizuri, tumechangamka mno. Kuna watu bwana ukisema mpaka I love you my wife, mtu anakasirika.
Kwani sisi hatuwezi kuwaambia? Mwambie. Mwambie. Sio kuna, mwambie. Tuonyeshe ufundi wako. So wakati mke wangu anaongea vile nikasema, hey, kumbe aliongea huyu mama. Kumbe ndio mambo yanampata. Ndani yangu nikasema siwezi kuchukulia hili jambo kikawaida kawaida. Kumbe mambo yanatokeaga. Unajua mimi siwezi kuchagua ushuhuda wangu na ujengea kutokea wapi. Sometimes Mungu anamruhusu mtu aseme kitu ili akusaidie wewe. Yeah. Zaburi 37 mstari wa 23. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana nilizungumzia jana, naye aipenda njia yake. Nataka niwasomee kitu kimoja hapa kwenye Amplified Classic. Inasema hivi, kwenye hatua za mtu zaimarishwa na Bwana naye aipenda njia yake. Nataka niwasomee kitu. Inasemaje? He busies himself with his every step. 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 Asa ingia kwenye hilo agano kwa jina la Yesu. Yaani Mungu yuko busy na kila hatua yako. He busies himself. Hey! Mungu anaweza kuwa busy na kila hatua yako moja moja. He busies himself. Imagine nilikuwa nawaambia kwa habari ya mke wangu manake. Sasa he was so busy kuhakikisha anaolewa na nani ili mwanae aende pale. So busy. Na baada ya kuolewa na huyo mtu, he was so busy kuhakikisha kwamba huyo ndugu anapata hela za kufanya hayo. He busies himself. Watu wa Mungu, ingia kwenye hiyo kwa jina la Yesu. He busies himself with his every step. Imagine Mungu, he busies himself. Mungu anaweza kujifanya busy kwa ajili ya kila hatua yako. Unaolewa na nani? Yuko busy. Yaani wakimuuliza mzee vipi, niko busy kuhakikisha huyu dogo anaolewa vizuri na anatoka hapa vizuri. Busy. Mchungaji, tuache hayo. Unaposema he busies himself, watu wako bilioni ngapi waliookoka mpaka ajibize kwako? Unamfahamu Mungu amejaa macho mbele na nyuma. Chaguo la kwako moja, kwamba ataniangalia na moja. Yamejaa, Biblia inasema amejaa macho mbele na nyuma. Ni mangapi unafikiri? Biblia inasema macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani. Unafikiri ni mangapi? Macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani. Let me tell you, ukimbia kimbia duniani ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu. Ajionyesha kwamba anaweza kujenga ghorofa. Ajionyesha kwamba anaweza kujenga hiyo shule. Ajionyesha kwamba anaweza nyewe watu mnanielewa ninachokisema? Maana yake kwa lugha nzuri ni kwamba he is finding a chance to be busy for you. Anatafuta nafasi awe busy kwa ajili yako, busy kwa ajili yako, kuhakikisha kwamba umefikia kwenye hilo lengo. Macho ya Bwana ukimbia kimbia. Maana Mungu anatafuta awe busy. Nani nijionyeshe nina nguvu kwake? Nani? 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 Anafika mahali anakuta mwanae mmoja anasemaje? Baba, natamani utukuzwe kwa magorofa kama haya matano. Sema niko hapa. Natamani niwe busy, niwe busy nifanye hilo jambo lionekane. Sema amen kama unaamini. Ya kwamba malengo yako Bwana atayasaidia. Ya kwamba hiyo sauti yako ya nani unayosema kwamba natamani nifanye hili kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, litokee hilo jambo. Simseme amen watu wa Mungu. Oh. Busies himself. Anaingia kwenye mahusiano ya uchumba, Mungu yuko busy anavunja. Sio mwenyewe. Sio mwenyewe. Sio mwenyewe huyu. Kwa watu wanafikiri ya kwamba mahusiano ya uchumba yanavunjwa na shetani. Mengine yanavunjwa na Mungu mwenyewe. Yuko busy kwa sababu kuna huyu mwanae huyu anapaswa kufika mahali fulani. Busy. Okay. Kiwango nilikuwa ananisimulia wakati nakaribia kumuoa, alikalishwa vikao na watu alikuwa na waheshimu. Anambia, mwanangu, samahani dada mchungaji, umekosa nini? Si una degree? Unakimbilia wapi? Wewe ni msichana mdogo, enjoy usichana wako. Mmoja akasema hivi, nini mdogo wangu, uone nyumba niliyojenga mimi, uone magari natembea nayo mimi. Lakini surprise ni kwamba nyumba aliyojenga haina mume. Magari anaendesha yuko peke yake, naye ndani yake utakuta anawaka moto.
Tapata lini msaidizi? Mke wangu anasema alikuwa anaitwa mara nyingi sana. Umekosa nini mpaka leo na mchungaji? Umetoka juzi chuoni. Enjoy kazi yako. Enjoy degree yako. Hey. Mungu yuko busy. Mungu yuko busy. Anamwambia hivi, endelea, wewe endelea, olewa na Ibrahimu. Olewa na Ibrahimu. He busies himself. Olewa na Ibrahimu, olewa. Mazuri yanakuja. Olewa. Olewa tu. Kweli akaolewa. Japo tulianza na matembere lakini hatumalizi na matembere I tell you. Nakwambia. Ni wadada, mpendeni Mungu tu. Nafikiri ndio kitu pekee ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwetu. Just love God. Mimi nakwambia mazuri yanakuja. Just love God, mpende tu Mungu. Just love him, mpende. Yani katalabrande ascovila mandarabakos. Mpende tu Mungu. Hutakosea. Mpende tu Mungu na kubali ya kwamba anaweza kunisaidia. The rest leave it. Mengine huyawezi. Kwa sababu Biblia inasema hivi, hata cubic ya urefu wa unywele huwezi kuongeza. Kama huwezi kufanya kitu kidogo kama hiko, unaweza kuiamuru maisha yako kweli? Haiwezekani. He busies himself. Yesu anasema hivi, hata idadi ya nywele zenu zimehesabiwa. Unafikiri Mungu yuko busy kiasi gani na maisha yako? Mpaka hesabu nywele zako. Naona kesho yako inakuja na mng'ao wa tofauti. Ni no excuse. Hakuna, sema kwa sauti, hapana udhuru. Kesho yangu lazima ije na utukufu mwingi. Sema kwa sauti, hapana udhuru. Sijakusikia kwa sauti. Sijakusikia kwa sauti. Ndio. Usipate shida. Inakuwaje kwaje? Ni namna Mungu atakaye kusaidia ili kusurprise kwamba jambo hili limetokea. He busies himself with his every step. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Alikuwa kijana na sasa ni mzee. Sijawahi kumwona mwenye yake ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Sasa nilikuwa nazungumzia kwa habari ya David. Wangapi wanakumbuka nilikuwa nazungumzia kwa habari ya David? Unakumbuka vizuri eh? Ya kwamba yule bwana mdogo Mungu alianza kumsaidia toka akiwa mdogo. Toka akiwa mdogo. Toka akiwa mdogo Bwana amekuwa akimsaidia. Bwana mwenyewe ndiye aliyemchagua David. Kwa sababu kwa vigezo vya babake alikuwa na vigezo. Tumetoka huko tukazungumzia eneo lingine la msaada wa Mungu. Akiwa kule shambani palikuwa na mashambulizi yanatokea. Hatusikii Biblia inatuambia kwamba alikuwa anapiga kelele wachungaji wengine waje kumsaidia. Tunamwona akikabili simba na dubu mbugani, porini peke yake. Nani alikuwa kule? Tuambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kama si mtu alikuwa anajua Bwana alikuwa pamoja na mimi kule mbugani na sikupungukiwa na kitu. Am I communicating? Very important. Hivi unapata picha gani kama mtu anasaidiwa na Mungu hivi? Unapata picha gani? Nini kinaingia kwenye moyo kama mtu anasaidiwa na Mungu kwa level hiyo? Vigezo hakuna vya kibinadamu. Alafu Mungu mwenyewe anasema haiwezekani, hata kama baba utamsema, mimi ndio namtaka. Anakaa mbugani peke yake. Mungu anaenda kumsaidia kule mbugani na anakuja na ushuhuda huu. Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu. Maanake ni Bwana ndiye alikuwa anawaua wale dubu kwenye mikono yake. Unaelewa sasa ya kwamba vita si vya kwako, vita ni vya Bwana. Ndio urudi kwenye conclusion. Kuna mambo mengine Bwana Mungu amejisazia ili yao ya kwake. Unaweza kupigana nayo ukachoka, unaweza kuyafungia ukaomba ukakesha usiku na mchana. Ila let me tell you, kuna vitu vingine Bwana amejisazia avimalize mwenyewe. Nataka tupumzike katika pendo lake, ya kwamba he loves you so much, kuhakikisha kwamba una kesho nzuri ya baraka. Ndio maana katika vitu vyote kuna wakati mwingine ukipigana ukaona kitu kimekaa pale pale, kikisha kaa pale pale, ujue Bwana tu amejisazia hicho kwa ajili ya utukufu wake tu. Sio kila vitu utapigana nayo na utaiweza.
I tell you. Yeah. Tafuta hata watumishi wa Mungu wakubwa ambao Mungu anawatumia sasa hivi kwenye eneo la uponyaji. Alikiri akaomba kwenye shida fulani, ikakamata pale pale. Bwana anajaribu kumwambia kitu gani? Hapo ndo nataka ujue ya kwamba kuna mahali lazima ufeli wewe. Yes. Vivyo hivyo hata kwa nyinyi Wakristo mliojaa Roho Mtakatifu, hasa Wapentekoste mliojaa Roho Mtakatifu, kuna mahali utaweza kufikiria ya kwamba lugha zako ndizo zinaweza kutengeneza mipenyo ya kimungu. Kuna wakati utanena kwa lugha mpaka mdomo utakauka na kitu imesimama pale pale isogei. Mimi nakosea wapi? Hujakosea mahali popote. Amejisazia tu jambo moja alifanya yeye. Hilo ndio jambo atakalolifyatua. Ndio maana nasema vita ni vya kwangu. Mimi nitapigana. Kuna mambo mengine lazima Mungu atapigana nayo ili kuonyesha kwamba amekuja kusaidia. Very important. Kuna wakati mimi ukikaa ukifikiria, hivi inawezekanaga kwenye familia pakatokea jambo zuri kabisa, zuri, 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 zuri. Yaani mambo mazuri yanayosema kwa watu wengine, hii familia hii. Nisikilize, Mungu wakati mwingine anaachiwe vile ili aje kufanya jambo moja kwenye maisha yako, na ujue na kujua ya kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wake. Uje kufanya hiyo conclusion, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, ya kwamba huo mlima usikoondoka na maombi yako tu, ni kwa sababu ameamua kusaidia. Very important. Bwana mdogo huyu Mungu alimsaidia, lakini pia kwa wale mliokopo jana tukaona akamsaidia pia kinyume na Daudi kupitia ushuhuda huo huo. Bwana atakuwa siku ya leo katika mikono yangu. Kuna vingine vinakuja kwa mikono yako viu wewe, lakini Bwana atakuwa kwenye mikono yangu. Kuna vita ambayo hauna haja kupigana wewe, Bwana atakuwa kwenye mikono yangu. Weka mikono yako miwili juu. Ala katushke vila manda katusa paparila angradiga sova. Unaona sasa kuna maadui Bwana anawaua tu kwa mikono yako. Weka mikono yako juu hivi hivi. Yes, Daudi anasema atukuzwe Bwana anayefundisha mikono yangu kufanya vita. Yes, kubali moyoni, ninavyoongea hivi, kubali moyoni ya kwamba pana maadui atawaua tu kwa mikono yako. Just to testify, we kushuhudia, wow, hiki ni kichwa cha Goliath. Really? Ni kweli? Yes, ili ujue ya kwamba si kwa nguvu zako na si kwa uwezo wako. Nami natabiri katika jina la Yesu Kristo, pana vita ambavyo Bwana atavizima mbele ya macho yako. Bwana mwenyewe atakuja kwenye mikono yako na atapigana hivyo vita kwa jina la Yesu. Na utagundua na kugundua ya kwamba haikuwa ni nguvu za mikono yako, alikuwa ni Bwana ameazima mikono yako ndani ya muda huo. Kama unapokea sema amen iliyoshiba. Thank you Jesus. Lakini pia tukaona Mungu akamsaidia Daudi, Bwana akamletea watu wa kumsaidia. Tuliomba jana hiyo prayer point. Nikwambie kitu. Jana niliruka kitu kimoja ambacho baadaye nikakikumbuka. Si tu kwamba alimletea Jonathan, lakini Daudi akiwa kule mbugani anachunga, Mungu alitaka angalau aanze kupata uzoefu, ikulu ikoje, inafananaje. Wakati Roho wa Bwana amemwacha Sauli, alafu akamfuata bwana mdogo ambaye yuko mbugani. Bwana akataka bwana mdogo ajue ikulu ikoje ikoje, kona zake zimekaje kaje. Hapata uzoefu kwa sababu hajawahi kukaa kwenye nyumba ya mfalme miaka yake yote. Na anayepaswa kuwa mfalme lazima awe mtoto wa mfalme, kwa sababu he knows the affairs of kingship. Anajua vitu vya kifalme, anajua mambo ya kifalme. Kwa akamchukua bwana mdogo kwa status ipi? Wakati jamaa na pepo, wale wafanyakazi wake akamwambia hivi, kuna mtoto. Ni wapi hizo sifa zilizokuwa zinamiminwa wakati Daudi hayupo? Nafikiri ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16. Fungua tu Biblia. Kalaskovila manda kapakoskevila rabasa. Sura 16 manta kapakoskevila rabasa. Mstari wa 14. Salabakata. Mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Nataka tuone hapo chap chap. Na roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua, maana yake ikaruhusiwa na Bwana. Bwana anaga roho mbaya. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Bwana, kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yake, maana yake ni maofisa Ni usalama wa taifa. Watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Hapo Bwana anatengeneza tu mazingira, Daudi akapata uzoefu wa ikulu ikoje. Nye watu nyie, Mungu amfahamu vizuri. Siku kimfahamu kuna ujasiri utakuwa nao. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utafanyaje kanisa? Utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafuteni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi. Ha, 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 ha. Unaona mambo hayo? Wakati jamaa anapiga zake kinubi na kondoo we peke yake mbugani, Bwana anamwambiaje? We, hiyo endelea kuifanyia mazoezi tu, itakupeleka mahali. We, na kuona pia na wewe Bwana anakutengeneza mahali, japo umekaa kule, ni kama unachezea tu kinubi. Wakati kondoo ameshashiba, wamekaa chini ya mti, ameshapeleka kisimani, wamekunywa. Si unafahamu ile mida? Kondoo wako wanashiba na kama mahali, anaanza kuwapigia kinubi. Ila David, nyie wacheni David jamani. Yaani kondoo akishashiba ndo anakaa anapiga noi. Kondoo anamwangalia mbia, ila mchungaji wetu jamani. Bwana nafikiri alikuwa amekaa pale. Bwana alikuwa miongoni mwa washirika wa nani? Washirika wa Daudi mbugani. Na alikuwa amekaa katikati ya kondoo. Hii jamaa hili. Yaani kondoo haitoshi kwamba limewalisha wameshiba na wamekunywa maji. Shika linavyowapigia kinubi. Bwana nafikiri aliapa pale akasemaje? Mimi nakwambia Daudi utampigia kinubi mfalme. Utampigia kinubi mfalme. Tena ni mtu shujaa. Toka lini? Toka lini? Ni mtu shujaa, hodari wa vita. We mtumishi, kwa nini kumdanganya mfalme? Hata adanganyi hapo, ni Mungu anatengeneza mazingira. Alafu anenaye kwa busara. Toka lini? Anakaaga mbugani kila siku. Busara hiyo mmeifanyia mazoezi wapi? Kwa sababu akaagi na watu, akaagi nyumbani, akaagi na kaka zake, yuko na kondoo kila siku. Umeona sasa? Mimi nafikiri Daudi alikuwa anawaita kondoo majina yao kabisa. Hii busara anaitoa wapi? Hii busara anaitoa wapi? Alikuwa anaongea nini na kondoo mpaka awe na busara? Mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Wewe pamoja na Bwana tu. Mimi naambia one day mtu mmoja atakutambulisha mahali, hutaamini. Atashusha CV. Asema yule kijana au yule binti, kwanza anafanya usafi kanisani huyu. Hiyo moja. Anampenda Mungu huyo. Hilo jambo la pili. Ni mzuri hata kama sio mzuri. Hata kama ukijiangalia usoni ukajiangalia hapa, mama yangu alikosea kabisa. Lakini shangaa wanakupa hiyo status mzuri. Ni mtu mzuri. Biblia inasema basi Sauli akampelekea Yese wajumbe wakisema, niletee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Aliye pamoja na nini? Ai, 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 ai. Aliye pamoja na kondoo mfalme. Maanake aliambiwa kabisa huyu bwana mdogo mambo ya sifa zote zile ambazo tunakuonyesha ni kutokea kule kati yake yeye na nini? Mjibu, kati yake yeye na nini? Kondoo, hujakosea. Aliye pamoja na kondoo. Haya mambo ambayo unayafanya chini chini nafikiri ni kama ya kijinga kijinga. I tell you, siku moja atakupandisha juu. Yese akamtoa punda na kumchukua mikate na nini. Basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele ya mfalme. Mungu anamwambiaje? My son, get ready. Huyu jamaa unayemwona hapo ndo nafasi yako hiyo. Pata tu uzoefu namna anakaa. Nafikiri Daudi alikuwa anajifunza. Akienda Sauli akifika pale kwenye kiti chake, anasimama, hey, hey. Ndo anakaa. Ndo anasemaje? Okay, kumbe wanakaaga hivi. Ndo anajifunza, yuko pale. Namna mfalme anatembea kwenye makorido, anajifunza pale. Huyu bwana huyu, mwache Mungu alivyo.
Naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Mungu haikutosha ampeleke kuwa mpiga kinanda. Alimpenda kiasi ambacho akaambia unanibebea mkuki. Kwa akawa anatembea na mfalme. Unaona sasa amekuwa general assistant. Amekuwa PA, tunaitaga PA, personal assistant. Mtu akishakuwa mchukua silaha ujue ndio personal assistant. Mnakumbuka hata kwenye issue ya Jonathan alipoenda kupiga ule si Keila? Yeah. Ni kama Keila alikuwa na msaidizi wake, ndio anamtaka personal PA. Angalia Mungu alivyo. Yaani haitoshi kwamba mpige kinubi kwa mbali pepo watoke. Akamleta karibu kabisa ambebe. Wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana. Tunasema bodyguard wa mfalme anapaswa kuwa ni mtu mwenye ujuzi mkubwa. Afa akamwingiza Daudi pale karibu, mchukua silaha. Bwana mdogo anajua kupiga kinubi, anajua kubeba silaha. Alafu Mungu anaambiaje? Jifunze wewe, muda si mrefu nimekuleta hapa kwa makusudi. Huyo ni Mungu. Anamsaidia bwana mdogo. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akisema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu. I love this guy. Sauli sijali, si tu kwamba wewe umempenda, Mungu alianza kumpenda. Ana hapa Sauli anafikiri ndio anampenda kuliko watu wote. Huyu amependwa. Bwana alitangulia kumpenda. Angalia, maana amepata kibali machoni pangu. Oh, kumbe ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi akakipiga kwa mkono wake, Sauli akaburudishwa, roho mbaya ikamwacha. Usifikiri tu ilikuwa ni mpampa pampa pampa pa. Nisikilize. Pepo angeendelea kumsumbua Sauli, angekuua. Kuna fikiri ilikuwa ni hebu piga ile slow. Ana huku anamwangalia usoni. Jamani kwa yuko. Alafu endelea kugusa, endelea kugusa. Baadaye anatulia. Naomba na juice. Huwezi kukana kwamba huyu mtu alikuwa amesaidiwa na nani? Weka mkono wako mmoja juu. Sema nitasaidiwa na Bwana mwaka huu. Nitatambulishwa na Bwana mwaka huu. Katika jina la Yesu. Yeah. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema usijali. Unapoenda mahali unakaa nyuma, usijali. Usijali. Endelea kufanya mambo sahihi maeneo ufahamiki, maeneo watu hawakujui. Yafanye vizuri tu. Kesho ukikaa kule nyuma watakufuata wenyewe, watasema huwezi kukaa hapa. Unaambia mimi sio mhusika, huwezi kukaa hapa. Mimi sio mhusika, hata kama kitu tutaongeza tu, huwezi kukaa hapa. Endelea kufanya mambo sahihi tu, chini kwa chini. Yafanye tu sahihi. Uliachwa, it's a good opportunity. Ni fursa nzuri sana. Ulifanywa mabaya, ni fursa nzuri sana. Fanya mambo chini kwa chini mazuri. Bwana apate makini na hayo mambo. Na akipata makini na hayo mambo, mimi nakuomba siku inakuja atakayokutambulisha. Ndio utagundua kumbe alikuwa anachungulia anaona. Tukaona Jonathan, Mungu anamuinua kumsaidia Daudi, tulisema jana. Tukaona anainulia watu 400 pale Adulam. Tukaona Mungu anamuinulia watu kila siku kwa kumsaidia, tuliomba hapo. Nataka niangalie kitu kingine. Mungu alimpa kushinda kila mahali alikokwenda. Andika hiyo point. Mungu alimpa kushinda huyo bwana mdogo kila mahali alikokwenda. Mungu alimpa kushinda kila mahali alikokwenda. Unajua nini maana yake hiyo kitu? Mungu alimpa kushinda kila mahali alikokwenda. Yaani maana yake kila jambo lilosimama mbele yako Bwana anakupa kushinda. Na mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Mwogope sana mtu aliyeingia katikati ya hatari mara nyingi na akapona. Ila mtu ambaye hajawahi kuingia kwa changamoto yote is a good man. Huyo mtu. Naomba niangalie somo kidogo. Mwogope mtu aliyeingia kwenye 18 zaidi ya mara 18 na akapona, kuliko yule mtu aliyeshuka mbinguni tu.
Kuna siku nilikuwa naongea na watu fulani, naomba nisikize hii kwa wale waliokuwa wataielewa. Nikawa naambia hivi, namwogopa sana mtu ambaye alishaingia kwenye 18 za adui, anamalizia hapo, hana nguvu. Namwogopa sana yule mtu ambaye mikono ya adui inamwachia mwenyewe. Ayayayaya, huyo mtu kila mahali, kila wakati ukimwona, ona mkono wa Mungu, simuone mwenyewe. Mimi si nawaambia Bwana, mimi sinawaambia Bwana, mtu yote ambaye unaona kabisa ni priest kweli, hajagusa chochote, yani mimi hamna historia mbaya, hamna hujai kuzaa nje, hamna hujai kulala na mwanamke, hamna, hamna, hamna kulala na wanawake, hamna. Sisi hatujalelewa hivyo. Mwaya, sisi tumelelewa vizuri kutoka nje ya ndoa hamna, hamna. Listen, kwa sababu hivi tukiongea hivi tuna balance, tunaondoa personal justification. Tunaondoa ile hali ya kujihesabia haki kimwili. Kunywa pombe, hata familia yetu haijawahi kuwa walevi. Kuzini, familia yetu yote ni mabikira. Wow. Wow. Wow, good. Hongereni sana kwa hiyo historia nzuri. Mwogope mtu aliyekuwa anaingia book 18, afu katikati ya 18 ameshakosea tena, ndo ameshakosea. Rafiki yangu mmoja ameshavua nguo, yuko na binti kitandani, ameanza kumshika mshika hivi, akaanza kuvebeta. Yule binti akamwambia hivi, unamkosea Mungu wako, unamkosea Mungu wako. Binti akavaa nguo haraka, huyo lisije kufia. Binti akasema asije kufia hapo. Binti alipotoka tu mlangoni akawa sawa. Njoo mwambie binti tena tulale tena kesho. Wewe ukimwona huyo mtu, ona picha ya kusaidiwa na Mungu. Mwogope mtu ambaye ndo huyo alikuwa ameenda huyo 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 huyo, alafu katikati ya kwenda huko Bwana anafuata na anakamata hata kidole cha mwisho, njoo hapa, njoo. Wakati nyinyi mnasemaje? Amezini, amepotea, amepotea. Bwana anambia hivi, subiri, subiri, njoo, njoo hapa kwanza, uache mambo ya kijinga, sawa eh? Kaa hapo. Listen to me very careful. Kuna watu ambao waliwahukumu wengine, alafu hao watu walikuwa kwenye mchakato wa kuingia kwenye mabaya, wao wakaanza kuwahukumu. Bwana akawafuata wale ambao walikuwa wanahukumiwa kwamba wanaangukia kwenye mabaya, anawachukua, alafu yeye ndo anabebwa, anachukuliwa na yale mabaya. Kwa sababu kuna watu wengine mko mahali hapa, ukiangalia historia chako cha nyuma unasema hapa tayari mimi ni kilema wa kutumiwa na Mungu. Kwa sababu ya historia yangu ya nyuma siwezi kutumiwa na Mungu kwa level fulani. Siwezi kutumiwa na Mungu kwa utukufu fulani. Angalia iliyopita, nimelala na wanaume wangapi? Wewe. Wewe. Muulize kama Rahabu angeingia kwenye lineage ya Bwana Yesu na ukahaba wake. Don't despise yourself. Mwogope mtu ambaye katikati ya mabaya Bwana alinyosha mkono wake hivi akamchomoa. Muogope huyo mtu, kwa sababu kila ukimwona unaona picha ya kusaidiwa na Mungu. Alishinda kila mahali alikokwenda. Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 6. Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, hao Washami wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi. Huyu ni mtu aliyesaidiwa na Mungu. Imagine wakati wa Daudi Washami walikuwa wanapeleka zawadi kwa, ila nyie acheni Daudi. Daudi ni biashara nyingine, ni picha nyingine ya msaada wa Mungu aise. Washamu nawafahamu vizuri walivyowatesa wana wa Israeli, ila kwake yeye wakati wake walikuwa wanamletea zawadi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Mstari wa 14, akaweka askari kwenye kulinda ngome katika Edomu, katikati ya Edomu yote akaweka ngome. Waedomu wote wakawa mnafahamu Waedomu, mnawasikia.
Taifa pekee ambalo lilikuwa na kiburi na majivuno na tofauti sana, Edom. Kwa wale ambao mko retreat, alizungumzia vizuri Pastor James Kaleko. Alafu kwa kile ambacho alikisema Pastor James Kaleko ndio uje kunipa picha gani inajileta hapa kwamba wamekuwa watumwa wa Daudi. Daudi alikuwa ni biashara nyingine. Sababu mataifa yote ya Shamu na Edom walikuwa ni mataifa fulani korofi mno. Lakini angalau wakawa watumwa wake. Maadui wakubwa. Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Bwana akusaidie mwaka huu kwa jina la Yesu. Na akupe kushinda kila mahali utaenda, kila jambo utafanya. Kama unaamini sema amen kubwa. Aya, andika Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa 16 na 17. Mungu alimwokoa kinyume na adui yake aliyekuwa na nguvu. Samueli wa pili hiyo hiyo sura ya 21 mstari wa 16. Aya, ya, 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 thank you Father. 16 Biblia inasema hivi. Naye Ishbinob alikuwa mojawapo wa Refai, watu wale warefu wakubwa sana, magiant, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani. 300 za shaba kwa uzani. Naye amejifungia upanga mpya, akajaribu kumua Daudi. Ukisoma mstari wa 15, tusome mstari wa 15 hapo. Daudi, Biblia inasema hivi, basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu, watumishi wake pamoja naye wakapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa nguvu. Wangapi mmeona hapo? Fanyaje? Akaishiwa na nguvu. Sasa huyu jamaa ndo akamfuata, alijaribu kumuua Daudi, lakini Abishai mwana ya Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi, msema watu wa Daudi. Bwana akupe watu wako mwaka huu. Bwana akupe watu wako mwaka huu. Watu wa Daudi wakamwapia, wakamwambia, wewe utatoka tena nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Jamaa alisaidiwa na Mungu huyu. La, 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 la. Jambo la mwisho, Mungu alimwinulia mrithi wa kuketi kwenye kiti chake. Huko ni kusaidiwa na Mungu. Wewe Bwana, wewe unamwonaje Daudi? Unaona picha ya kusaidiwa na Mungu. La mashandarabakos. Alimwinulia mrithi wa kuketi kwenye kiti chake. Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Utamwona anasema Suleiman, umemfanyia Bwana wangu ambaye ni baba yangu mfalme fadhili kuu, ukampa mrithi wa kukaa kwenye nafasi yake ambaye ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo maana yake finally akampa mrithi wakati kwenye kiti chake, kitu ambacho ilikuwa ni msaada wa Mungu kweli kweli. Mungu akusaidie mwaka huu. Nasema msaada wa Mungu juu yako mwaka huu. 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 Msaada wa Mungu juu ya familia yako. Msaada wa Mungu juu ya uchumi wako. Msaada wa Mungu juu ya fedha yako. Msaada wa Mungu juu ya mipango yako.